Yaani kama katika usajili ambao mimi nitaona Simba wamefanya usajili kwa level yao, ndio huo usajili wa Faisal Salum. Hizo ndio level za wachezaji kwenda kuchezea Simba. Ndio hao wachezaji. Mpanzu mimi kwangu bado.
Bado hajaonyesha bado.
Yaani kila anachokifanya ndio uwezo wake jinsi ulivyo. Yule kuna mtu nilikuwa namwambia nikamwambiaje? Tusiadaike sana na hivi vitu umesikia si mtu ametoka sio ameenda Ubelgiji na nini, kwenda kufanya trial nje inategemeana na network. Ni mtu ambaye yani asipokuwepo, lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoua hapana. Ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwa ajili yake, akimbie eneo kubwa, hakabi, uoni akiwa na maarifa ya ziada, apigi pasi zile ambazo nafikiri pasi hizi wow, hii pasi imepigwa sasa imeenda kwenye eneo ambalo amehamisha. No, yani bora wakati mwingine hata Debora Fernandez. Kinachotokea tu ni kwamba tu waliamua kumtengeneza kuwa star. Yani yeye bado. Yani ukiangalia kwa maana ya qualities za mshambuliaji, Mukwala anazidi kwa Ateba. Ateba anataka kufanana na Kibu. Sawa. Yani mimi kwa impact Jean Charles Ahoua siwezi kumcompare na Fabrice Ngoma, bado yuko chini. Siwezi kumcompare na Kibu, bado yuko chini. Ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwa ajili yake, sio kwa ajili ya timu.
Tutoke kwa Young Africans tuelekee sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wapo kule Tunisia kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien. Simba waingieje ngieje? Mtandaoni ulitrendi Salamba siku mbili hizi baada ya kusema kwamba Mpanzu sio chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, amepata vibali sasa.
Mimi nafikiri yani ni kwanza niwatake tu mashabiki wa mpira wa miguu wa kijadili tunachokizungumza na sio kujadili hisia. Yani itakuwa haina maana sisi kuwa wachambuzi tunafuatilia mpira, tuna hivyo vitaaluma vyetu, alafu watu uende kishabiki. Mimi sio mshabiki. Yani when it comes kwenye professionalism nitazungumza ukweli, kwa sababu na mimi ndio kitu ambacho kitasaidia. Yani sitaki tu kukufurahisha, ndio niko hivyo. Kwa hiyo wanielewe kwamba ninapozungumza nakuwa ninamaanisha, na mtu ambaye anakuwa anapinga basi aje kwa facts. Niliwaambia kuhusu Mutale, sio yule SGR, nilizungumza wakanijia juu sana, lakini leo hii wao kwa wao wanazungumza, sio mimi tena. Yani wanadibishiaga, lakini bahati mbaya zaidi hawajai kuja kuniomba radhi. Vitu vingi sana niliongea issue ya Manula jifunze kwa Diarra, ikaenda sana ikasumbua mpaka ikawa changamoto, mpaka ikawa mijadala kwenye baadhi ya redio wakijadili. Lakini leo hii nafikiri hakuna hata mmoja ambaye alirudi kuja kuniambia iko nilichokizungumza. Nilizungumzia Simba msimu uliopita na Simba hii nilizungumzia kuhusu mwalimu wao Benchika, nikaonekana kama ninawaponda. Mimi nazungumza football, nakaa muda mwingi na analyze football. Kwa hiyo nilichokizungumza ninakijua, unless uje kuniprove wrong kutokana na kile ambacho nimekifanya na uje kwa data. Lakini ukija tu kihisia na comment zako tushazoea. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi ya kesho, ya kesho kutwa ya Simba sio mechi rahisi, lakini pia inaweza kuwa rahisi sana kwao kama watakuwa na utulivu wa kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu Sfaxien wametoka Tanzania, hawajaangalia makosa walioyafanya, wametengeneza excuse kwenye makosa ya mwamuzi kwamba tulionewa. Unaona, tulifungwa dakika zilikuwa zimezidi, wakati dakika zile zilizoongezwa hakuongezewa Simba tu, ziliongezewa timu zote mbili. Lakini pia ukiona zinaongezwa dakika na unapoteza, maana yake wao walipoteza umakini kwa sababu haiishi mpaka iishe. Sasa wameondoka na mentality kwa mwamuzi alituonea, hatukuwa katika mazingira mazuri, bila kutathmini makosa waliyofanya. Kwa hiyo naamini wataingia wakiwa aggressive, wakiamini kwamba walikuwa kwa perfect katika mechi iliyopita na hawana kitu cha kurekebisha, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa wacheze na hiyo saikolojia, yaani wasiende kwa off, waende kwa surprise, wasiende kukaa nyuma, waende kuwashambulia. Na kwa nature ya watu ambao wako nao, energy walionayo, na ukiangalia Sfaxien hawako vizuri, wako unga. Kwa hiyo Simba anaweza kupata matokeo, lakini wakienda na tahadhari nyingi, wakaruhusu kukaa nyuma, Waarabu ni wepesi wa kulazimisha, ni wepesi wa kudanganya, ni wepesi wa kuforce mazingira, na watakuwa wana pressurize na wenyewe watengeneza mazingira kama ya kupendelewa. Simba wanaweza kukuta wanaathirika kutokana na mazingira. Kwa nafikiri kubwa ni mechi ambayo imelelei kwenye psychological issues na sio kwenye football yenyewe. Yeah.
Mwalimu wa Simba Fadlu Davids, namna ambavyo anavyokitengeneza kikosi chake kwa hivi sasa katika ukuta wa Simba inaonekana kama Shefondo Malone kujiamini kwake kunaweza kuleta madhara katika timu.
Chefondo nafikiri ni mtu ambaye nimekuwa nikimzungumzia sana, unachokwambia huko. Lakini ukizungumza yeye Salamba bwana atuponda tu atusifiagi, atakuwa Yanga yule. Awangalie ninachokizungumza. Chefondo mimi nimeanza kumuona toka msimu uliopita. Ana overconfidence na makosa hata aliyofanya juzi, sio mara ya kwanza. Sema alikuwa anayafanya kwa watu ambao walikuwa wanashindwa kuyatumia. Yaani kama angekutana na watu ambao wanatumia, leo hii pengine angekuwa sio beki kisiki au namba 1 wa Simba. Ana makosa mengi ambayo alikuwa anayafanya. Ana overconfidence. Ukiangalia beki aliondoka wa Simba kitwa nani yule?
Inonga.
Inonga alikuwa anafanya haya makosa, lakini utofauti wa Inonga na Chefondo, Inonga ni mwepesi. Yaani kwenye kureact anaweza akakosea na akarekebisha kwa sababu ana kasi na mwepesi kuweza kucheza tackling. Kwa alikuwa anafanya makosa. Chefondo ni mzito. Yaani ni beki mzuri lakini mzito. Na ni mzito kwenye kutani. Yaani huwezi kumgeuza kwa haraka, lakini akiwa na mpira, akiwa anaangalia mbele, anaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nafikiri apunguze confidence, kwa sababu confidence ile, unajua kuna maeneo, eneo la ulinzi, goalkeeper na beki, ukifanya kitu cha tofauti utakuwa hero. Lakini kikigeuka ghafla unakuwa ni zero. Unaona kipa wa Yanga Komen alianza vizuri, makosa mawili tu yalimuondoa kwenye kikosi cha Yanga, na yatamgharimu atumie kazi, yatamgharimu atumie nguvu kubwa kuweza kuaminika tena. Kwa hiyo nafasi ambazo hazitaki sana masiara wakati mwingine. Kwa hiyo kuna mambo nafikiri anatakiwa ayabadilishe, na Waarabu wana tabia ya kuona kile ambacho amekifanya kwa nafasi yake yeye, hapana. Yaani ni kitu cha ziada sana. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba unaokoa na kuanzisha mashambulizi if possible. Haya mambo ya kutaka kumpunguza mtu kwa soka la kisasa hayana muhimu sana. Yeah.
Hayana umuhimu. Jean Charles Ahoua amekuwa ni muhimili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Asipoanza timu inaonekana kama inachelewa kupata matokeo.
Hapana, mimi nakataa. Mimi ukiniambia Jean Charles Ahoua ni muhimili, mimi nakataa. Hapana.
Amekuwa na namba ndani ya Simba.
Huwezi, yes, na nilikuwa nakuja huko. Yaani unapozungumzia mtu muhimili ni mtu ambaye anaweza akafanya link up ya timu. Anaweza kuituliza timu. Anaweza kutoa direction ya timu. Sawa. Yaani mimi kwa impact Jean Charles Ahoua siwezi kumcompare na Fabrice Ngoma, bado yuko chini. Siwezi kumcompare na Kibu, bado yuko chini. Ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwa ajili yake, sio kwa ajili ya timu. Yaani most of the times anacheza kwa ajili yake yeye. Yaani huwezi kuona akichukua timu, huwezi kuona akichange rhythm, huwezi kuona akitatua matatizo magumu ambayo timu inakutana nayo. Uwezo huo hana, tofauti na kipindi kile nakumbuka Chama. Yaani mimi kwangu ni mchezaji samani, maana wanapenda kulalamika. Ni mchezaji wa kawaida sana. Hata ukiangalia magoli anayofunga mengi ni magoli ambayo kazi inafanywa na watu wengine. Yeye anakuja kumalizia kazi kutokana na kwenye position. Kwa hiyo ukiniambia muhimili, hapana. Sawa, ni mchezaji wa kawaida kwangu.
Wa kawaida. Sio daraja la Simba.
Sasa hapo usinikoti vibaya. Sijasema sio daraja la Simba, yani hiyo kauli uliyozungumza kwamba muhimili.
Muhimili.
Yaani muhimili ni yule mtu ambaye anapokosekana, wow, unaona kwamba hapo kuna kitu kimekosekana kabisa kwenye timu.
Kuna pengo.
Unaona mbona timu haichezi? Kwa mfano ukiambia nani Yanga, ukiambia Aucho au Diarra kabisa ni muhimili, au kwa kipindi Max akikosekana unaona timu na yumba.
Aucho.
Ni mtu ambaye yani asipokuwepo, lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoua hapana. Ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwa ajili yake, akimbie eneo kubwa, hakabi, uoni akiwa na maarifa ya ziada, apigi pasi zile ambazo nafikiri pasi hizi, wow, hii pasi imepigwa sasa imeenda kwenye eneo ambalo amehamisha. No, yani bora wakati mwingine hata Debora Fernandez. Kinachotokea tu ni kwamba tu waliamua kumtengeneza kuwa star. Yaani wameona kwamba okay, na sisi tutengeze mtu ambaye atakuwa ni star wa timu yetu. Kwa hiyo wakampa ule star. When it comes kuna fouls, watampa, atapiga, ataassist. When it comes kuna penalty, atapewa. Lakini kwa maana na kwa sababu tayari walianza kumtengeneza tokea nyuma, tayari alikuwa ni MVP alikotokea, ni kijana mdogo. Kwa hiyo waliamua kumtwika nini huo ustar. Lakini to be honest, impact yake ni ya kawaida sana. Take it from me. Yeah.
Ni mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida.
Ateba, Leonel Ateba.
Mbona unataka kunigombanisha wewe? Ateba nafikiri ni mchezaji mzuri. Kwa nini? Kwa sababu energy. Yaani kwenye timu ana msaada sehemu moja. Mchezaji ambaye anakimbia eneo kubwa la kiwanja. Lakini sasa haitakiwa awe ni mshambuliaji namba 2, sio mshambuliaji namba 1.
Sio, hakutakiwa kuwa mshambuliaji kinara ndani ya Simba.
Yaani yeye anatakiwa akae nyuma ya striker.
Si amekuja kumsaidia Steven Desse Mukwala?
Yeye ndo anatakiwa asaidiwe na Mukwala.
Yaani yeye bado. Yaani ukiangalia kwa maana ya qualities za mshambuliaji, Mukwala anazidi kwa Ateba. Ateba anataka kufanana na Kibu. Sio, unaelewa? Yaani Kibu Dennis unaweza usimuone impact yake moja kwa moja. Ukimwangalia anakosea sana, lakini ana mchango mkubwa wa keep opponent busy. Atakimbia huku, atakimbia huku, ataingia, utamwangusha. Kwa kufanya vile anawafanya walinzi muwe unsettled, mkose utulivu. Mkose utulivu, mnapata possibility ya kufanya makosa au mkaacha space ambazo wengine watakwenda kuzitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria Simba itakiwa mtumie Ateba ni kama aina hiyo, kwa sababu uzuri ana kasi sana, yani mtu ambaye anakimbia sana, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kuingia, alafu yule Mukwala ndo awe ndo standing striker. Kwa hiyo hao wangekuwa wanacheza wote, lakini huyu mmoja ndo akae mbele kwa ajili ya kufunga, huyu mwingine tunasema ni yule mhangaikaji. Yaani huyu jamani anahangaika sana. Yaani ukiangalia mikimbio anayoifanya ni mikubwa tofauti na output. So unaelewa?
Ndio.
Kazi ambayo anaifanya Ateba ni kubwa sana, lakini uanza kushangaa mpaka mwisho wa msimu akawa na magoli. Yaani ukitoa magoli ambayo ameyapata Simba, kwa mfano mpaka sasa tukizungumza ana magoli mangapi?
Matano.
Magoli ya penalty mangapi?
Kama mawili.
Yamezidi mawili, fuatilia vizuri. Yamezidi. Kwa hiyo utagundua kwamba yaani ungetoa hayo magoli ya penalty, maana yake pengine alikuwa na magoli mawili hivi au goli moja. Naona hivyo. Kwa hiyo nafikiri sio mshambuliaji huyo. Sawa? Lakini ni mchezaji, yani mimi binafsi yani nafikiri kwa matarajio ya Simba, kwa ukubwa wa Simba bado
Salamba, humuoni Ateba kama mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu tukimaliza msimu?
ufungaji bora anaweza akapata. Nitoa mfano mmoja. Ujue sio kila anayefunga ni bora. Sawa? Kuna wachezaji wengi wako hizi timu, kuna washambuliaji wengi, kuna yule dogo anaitwa nani, Zidane Sereri yule. Yuko Dodoma Jiji. He's among of the best striker in this country. Lakini hapati opportunity kwa sababu yuko kwenye Dodoma ambazo mechi nyingi wanapambana. Yaani Dodoma ni mechi ngapi anaingia akiwa kama ni first team? Chache. Kwa hiyo mechi nyingi tunaingia tukashambulia wote, tukakabe wote. Unaona? Kwa hiyo unakuta anakuwa ni part and parcel ya kwenye plan ya mwalimu. Lakini kama angepata timu ambayo kuna watu wanafanya kazi wanakukabia, sawa? Alafu anatengenezewa, hiyo dogo ni striker na kila kitu. Maana yangu ni nini? Kuna mtu atakapo yuko Simba, yuko Yanga. Sawa? Kwa msimu Yanga watengeneza nafasi 40. Sawa? Anaweza akafunga nafasi 9 kwa magoli. Sawa? Kama goli 9. Yanga wakapata penalty katika mechi 30, wakapata penalty 12. Akapiga penalty 12 zote yeye. Akafunga magoli 8 na yale 9 si 17. Sio mfungaji bora.
Ni mfungaji bora.
Haya. Ilitokea scenario msimu uliopita nikawa nazungumza kijana ambaye ninamhusudu sana Faisal. Mechi ya kwanza tu alicheza kwenye ligi, wakakutana na rafiki walikuwa na Tabora wale. Tabora wakiwa hawana vibali. Wale wamefungiwa kusajili huko, hawajakuja nini. Waliingia uwanjani wakiwa 7. Sasa tunakumbuka wote ile mechi.
Ndio.
Azam wakiwa yuko full mkoko wamekamilika. Kama wale Tabora isingetokea mtu kuumia, ile mechi ingechezwa dakika 90 wakiwa 7. Faisal tunatoa mfano, angefunga magoli 9 katika ule mchezo. Ni magoli. Si ndio? Ni magoli.
Ndio.
Alafu akapambana akaongeza mengine 9, angekuwa na 18, si mfungaji bora. Lakini je, kufunga magoli 9 katika mechi ambayo watu wako 7, utamkompea na mtu ambaye alifunga magoli 3 kwa mechi ambayo wako sahihi?
Hauwezi.
Kwa hiyo kwenye namba utaona kwamba ya zinambeba, lakini kwenye uhalisia haina havimatch, si unanielewa?
Zinambeba. Nakuelewa.
Kwa hiyo anaweza akatokea akawa ni mfungaji bora. Kwa nini Simba wakaendelea kupambana, wakaendelea kupata penati, wakaendelea kumpa matukio, akafikisha magoli 16. Alafu siku kaambiwa peke yako bwana, msajili huyu, afu utamu.
Salamba, hapo umemzungumzia Faisal Salim, anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo. Endapo usajili wake ukifanikiwa, Aishi Manula inasemekana huenda tukamwona Azam wanamhitaji.
Yaani Faisal sio Simba tu, timu yoyote ukimtaja ni wachezaji ambao ni kariba timu kubwa, ni mtu ambaye ni extraordinary mind, mind yake ile mind imekomaa, anaweza kufanya kitu chochote, ni mchezaji mkubwa yani. Yaani ukimpata Faisal hasa hapo ukiniambia unatafuta nusu finali ya kabingwa barani Afrika, mimi nakuwa nakuelewa, lakini sio Mutale. Yeah.
Joshua Mutale. SGR.
Au si nani yule mnachaji wenu wale mnawatajaga wale kwa majina yao ya Kifaransa, mtajua wenyewe bwana. Mimi kwa siko bwana.
Mpanzu vipi kesho atakiwasha? Ataibeba Simba mabegani?
Mimi nimezungumza ni kama kwenye hizi kazi, sio kila mtu ambaye anaajiriwa TRA si wapi na wapi, kwa kufikiria bado ndio, hapana. Wakati mwingine kupata fursa na network, kuna watu wengine wanaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini wakati hiyo interview inatangazwa hakusikia, hakuwa na capacity ya kuja na vitu vingine vingi, ukakuta anakosa nafasi. Kwa hiyo kwa Kongomani kupata trial za kwenda Belgium, kwenda Denmark, wao tayari walishatengeneza mifumo. Kwa sababu ukiangalia kwanza ni yani wao na mahusiano yao na Ufaransa na Ubelgiji ni ya karibu, kwa sababu walikuwa nadhani walikuwa waliwatawala yani. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana ambayo walitengeneza nje ya mambo mengine. Kwa hiyo leo kukuta Wakongomani kweli kawaida. Kwa hiyo kutokea mtu kwenda katika yale mazingira ni kitu cha kawaida. Sasa sisi kwetu bado hiyo fursa haijafunguka. Tuna wachezaji wengi sana ambao kama tulikuwa tumetengeneza mazingira mazuri ya kimahusiano, leo ungesikia ameenda kujaribiwa Volcano na nani, kama kipindi kina Faridi walienda, Azam walikuwa wameanza hayo mambo. Kwa hiyo sisi tunaona mtu alikuwa ameenda kujaribiwa sio timu gani, sio kia Genk, basi tunaona kama kitu cha tofauti, lakini uwezo wake ni wa kawaida. Yaani sio mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba leo yes, wow, hapana. Mimi binafsi nafikiri ni wa kawaida. Yaani huwezi kumcompare na wale wakina Okwi waliopita huko nyuma, wakina Lali Bwalya na wengine wengi ambao walipita. Huyu level yake ni ya kawaida. Simba bado anaendelea kujitafuta. Ila kwa sababu ndio aina ya mpira tulionao, ukisajili lazima utengeneze pick, lakini kwa maana ya uwezo utaniambia, si tupo?
Tupo.
Utaniambia.
Shukrani sana Dominic Salamba.
Nakushukuru pia.
Asante sana.
Asante.